Unajua nini mdau wangu, kwenye nyumba kuna vitu ambavyo hutakiwi kabisa kuvikosea, kwa sababu ndio taswira na muonekano wa nyumba na decoration nzima ya nyumba ipo hapo. Na leo nitaelezea kwa nini hutakiwi kuvikosea na ni vitu gani ambavyo kwenye nyumba hutakiwi kuvikosea kabisa. Sasa lengo na dhumuni la kukuonyesha video hii ama nyumba hii ambayo unaiona ni kutoa sample, yani mfano wa hiki ambacho naenda kukizungumza. Nadhani unaiona hii nyumba. Hii nyumba ukiangalia ni nyumba ambayo imenyooka sana. Yani tunaweza kusema fundi amejitahidi sana kwenye swala zima la kujenga hii nyumba. Yani nyumba haina mabonde, haina kona kusema labda tofali ilipinda ama nini. Na huu ndio ufundi. Sasa faida ya hiki ambacho nilichokizungumza ni kwamba kinamrahisishia fundi plasta anapokuja kufanya plasta, lakini sio plasta, inarahisisha fundi wa kuskim anapokuja kufanya skimming, kwa maana kwamba ndio muhimili wa nyumba. Yaani nyumba kwenye swala zima la kujenga tofali ndio muhimili wenyewe wa nyumba. Tunaweza kusema ndo fan base kubwa sana, kwa maana kwamba ukifeli kwenye upangaji wa tofali, yani kwenye kujenga tofali, fundi wako akawa magumashi, fundi anapindisha pindisha ukuta, yani huwezi kuipata nyumba ambayo ilikuwa sawa. Lakini la pili, nadhani unaona madirisha ya kwenye hii nyumba. Ukitizama hii nyumba si nyumba kubwa sana kusema iwe na madirisha makubwa, lakini madirisha yake ni makubwa mno. Tazama dirisha la sitting room. Umeona dirisha la sitting room ilivyo? Kwanza limeanzia kwenye kozi moja ya chini. Sasa watu wengi wanajibana kwenye madirisha. Jamani, nyumba ni dirisha, asikwambie mtu. Nyumba yako ukiweka vidirisha vidogo vidogo huwezi kupata ile view nzuri ya kwenye nyumba. Hakikisha nyumba yako ina madirisha makubwa. Hata ukisema uweke ventilation, ile ventilation yako inakuwa kubwa, inakuwa ina muonekano. Imagine unaweka dirisha la 6 kwa 6 ama la 5 kwa 5, alafu unaweka ventilation juu ambayo ni fix, haifunguki, sawa? Na utakuja utaweka aluminium. Sasa aluminium yenyewe inafunguka upande mmoja, yani kioo chake kile kina slide upande mmoja, upande mmoja unakuwa hauwezi kuslide, kwa maana kwamba hewa inayoingia na kutoka inaingia kipande kidogo sana. Alafu dirisha lenyewe la 6 kwa 6 na umeweka ventilation, unatarajia nini? Utatarajia malazi, kwa sababu hakuna hewa itakayoingia, hewa safi nzuri kubwa yenye kutosha. Lakini pia huwezi kupata upepo, utakuwa unategemea upepo wa AC labda upepo wa feni, kitu ambacho ni artificial sana. Najua natural Mwenyezi Mungu Bwana alivyoweka vitu vyake kaviweka na material yake. Yani mzungu hajaweza kushindana na Mungu hata siku moja. Kwa hiyo wakati mwingine hewa ya nje ni muhimu sana, upepo wa nje ni muhimu sana kuingia ndani. Hilo watu hawalijui. Kwa hiyo mtu unaweka dirisha la 5 kwa 5 au la 6 kwa 6, dirisha lenyewe dogo, unaweka ventilation linafunguka upande mmoja. Hebu imagine unatengeneza kitu cha aina gani? Lakini tengeneza dirisha lako refu pana, hata ukiweka ventilation maana yake kwamba hewa utakayokuwa unaipata kwenye upande mmoja wa kioo ni hewa yani inatosha kabisa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo jitahidini. Lakini kitu cha tatu kwenye hii nyumba, msingi wake. Umeona hii nyumba imejengwa sehemu ambayo yani haina maporomoko, yani haina slope, haina kichuguu, ipo square. Sasa eneo la square, mara nyingi sana nyumba zilizokuwa kwenye eneo la square kwanza zinawahi kutitia, yani zinawahi kwenda chini. Kwa hakikisha huyu amekosea tu hapo tu, kwa maana hii nyumba angetakiwa hainyanyue kidogo. Yani ukijenga nyumba maeneo kama haya, na shauri ni heri ukamwaga jamvi. Kama unajiweza mwaga jamvi ili nyumba yako isititie, kwa sababu tunalalamika tunapata viwanja vina slope, viwanja sijui vina kichuguu, ila ndo viwanja beta sana, ndo viwanja vizuri sana. Nyumba inachelewa muda mrefu sana kwenda chini, lakini viwanja hivyo square, nyumba inawahi kutitia, nyumba inawahi kwenda, sababu nyumba obvious ni lazima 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 iende chini, kwa sababu ardhi inapumua, ardhi pia inameza maji, kwa maana ardhi, kuna wakati ardhi inakuwa imeregea, ndio nyumba inapoingia ndani sasa. Lakini ukijenga sehemu ambayo yenye kichuguu inachelewa, kwa sababu ile sehemu nyumba yenyewe inaonekana iko juu, lakini hii nyumba baada ya miaka kadhaa itaonekana ni fupi. Na kwa nini ni fupi? Kwa sababu inaenda chini mdogo mdogo. Sasa ili isiwe na usipate adha hiyo kwa baadaye ukaanza tena kuichukia nyumba yako, kama unajiweza mwaga zege, Kama haujiwezi, nyanyua msingi wako, foundation yako, mwaga kifusi chako ndani, nyumba kidogo iwe juu. Hii nyumba iko proper sana, lakini imekosewa hapo tu kwenye upande wa foundation, na ndio kitu cha msingi sana. Sasa ni washauri na niwaeleze wadau wangu vitu vikuu hivyo vitatu kwenye nyumba, hakikisha yani usivifanye tofauti. Be proper, kwa sababu nyumba ni sehemu ambayo utaishi. Mimi naitwa masaiti mengi, nyumba za kizamani, mtu amejenga nyumba yake tu juzi, anakwambia nyumba hii nishaanza kuiona ya kizamani, nishaanza kuichukia. Kwa sababu nini? Hakufanya maandalizi ya kutengeneza mifumo mizuri, misingi mizuri, decoration nzuri. Kwa nyumba yake baada ya miaka mitatu, miwili, mitano, minne, anaanza kuichoka, anaanza kuiona ni nyumba fulani mbaya sana kutokana na mfumo wake. Sasa nitoe rai tu kwamba mjitahidi wadau wangu wa ujenzi, tukiamua kujenga, tafuta watu makini ambao watakushauri vizuri, mafundi wazuri ambao watanyosha nyumba yako vizuri, ili ukiasa, hata kama unajenga chumba kimoja, hakikisha usijenge kwa kuvurunda vurunda tu. Ujenzi ni kitu muhimu sana. Sehemu ya kupata usingizi ni sehemu ambayo ya msingi sana, so tuzingatie. Lakini pia kama unahitaji ramani, tupigie kwa simu namba 0659877756. Ushauri wowote kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, tucheki WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Lakini mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chochote. Ninaposema kucomment chochote, maana yake unaweza ukaweka alama ya kopa, unaweza ukaweka nimependa, unaweza ukaandika chochote kile. Hichi kitatufanya sisi tupate hope ya kufanya hizi mambo kila siku. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.